Miaka 5 iliyopita timu ya kandanda ya Wazito FC ilidhamiriwa kuisaidia ama kusaidia vijana wa chuo kikuu cha Nairobi kuendeleza masomo pamoja na talanta. Hivi sasa timu hiyo imefanya vizuri zaidi na inapania kushiriki kwenye michuano ya Ligi Kuu nchini kama anavyotueleza mwanahabari Abulla Ahmed.
Timu ya Wazito FC iliasisiwa mnamo mwaka 2011 na wanafunzi wa zamani wa chuo kikuu cha Nairobi kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi katika masomo, talanta na pia kuwapa njia mbadala ya kujikimu maishani pindi tu wanapohitimu.
That will give them a platform to one, showcase their talent, and two, even their own development skills apart from soccer. It's easy for one to be spotted.
Lakini kufikia sasa imewashangaza wengi kwa hatua iliyopiga. Kuanzia mwaka 2012 timu hii imepandishwa daraja mfululizo kutoka ligi ya chini hadi ile ya daraja la pili ikinyakua mataji matatu kwa mpigo.
Aim ni kuingia Premier League kwanza. Tukiingia Premier League tutajipatia muda tuende the top slot ya Premier League, tuko number 1. Tunaangalia kuingia Continental.
Chini ya ukufunzi wa aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa Franklin Obare, Wazito FC inashikilia nafasi ya 12 katika ligi ya NSL na hivi sasa inapania kufika kileleni.
Mechi ni kama zingine, hakuna tibingwa manani. Hata Leicester juzi wamechukua, watu wameshtuka. Tumeamua tumalize position 1 katikati ya 5 na namba 8. Ndio sasa second leg tukianza tujipange vizuri.
Hii ligi tunaweza sema wasitu rule out. Wasitu rule out hata kidogo. Bado sisi ni title contenders na tunajua tunaweza.
Baada ya mapumziko watakuwa ugenini dhidi ya Agrochemicals wanaoshikilia nafasi ya 4 katika jedwali. Abulla Ahmed, KTN Michezo.